Mimi Paul Kisesa Simuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Paul Kisesa Simuli naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi yangu ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Paul Kisesa Simuli naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ramson Godwin Mwaisaka.
Mimi Ramson Godwin Mwaisaka naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ramson Godwin Mwaisaka naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ramson Godwin Mwaisaka naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mohamed Juma Abdallah.
Mimi Mohamed Juma Abdallah naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mohamed Juma Abdallah naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mohamed Juma Abdallah naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Gelasius Gaspar Byakanwa.
Mimi Gelasius Gaspar Byakanwa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gelasius Gaspar Byakanwa naapa kwamba nitaitumikia kwa uadilifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gelasius Gaspar Byakanwa naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hamis Musa Omar.
Mimi Khamis Musa Omar naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Khamis Musa Omar naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Khamis Musa Omar naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Iman Salum Njalikai naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Iman Salum Njalikai naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Iman Salum Njalikai naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Habib Awes Mohamed.
Bismillah. Mimi Habibu Awesi Mohamed naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Habibu Awesi Mohamed naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Habibu Awesi Mohamed naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hassan Idi Mwamweta.
Mimi Hassani Idi Mwamweta naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hassani Idi Mwamweta naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hassani Idi Mwamweta naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu makatibu na naibu makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni Ikulu ya Chamwino. Mheshimiwa Rais, baada ya tukio la uapisho, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi aweze kuendelea na taratibu za kiapo cha maadili kwa viongozi walioapa hivi punde. Karibu sana Jaji.
Ya, naomba tutakaotoa ahadi tusimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Gelasius Gaspar Byakanwa ninawaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafsi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje na mahali pa kazi, hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria. Ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma Na sheria za nchi na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba mkae na kuweka saini zenu.
Asante sana. Baada ya tukio hilo, Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax kwa salamu fupi. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, jaji ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Maadili, mabalozi wote, lakini namuona na katibu mkuu wangu na makatibu wakuu wengine. Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa hii. Nitaongea kwa ufupi sana. Nianze tu kwa kutoa shukrani kwa niaba ya wote ambao wameteuliwa na waliopangiwa vituo na waliohamishwa vituo. Nina imani kabisa kwamba wanayafahamu majukumu yao na watayatekeleza kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa, lakini kwa kuzingatia na viapo ambavyo wameviapa na wamekwisha viapa huko nyuma. Kazi hii ni kazi nyeti, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo pamoja na kukushukuru na kuwapongeza kwa uteuzi huu, sisi kama wizara tutahakikisha kwamba yale mafunzo ambayo tunatakiwa tuwape kabla hawajaondoka tutawapatia, lakini na nyenzo zote ambazo wanatakiwa kuwa nazo tutafanya hivyo. Lakini jukumu linabaki kwao kuhakikisha kwamba wanakwenda kuyatekeleza yale majukumu ambayo umewapangia kwa matarajio yako, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba wanasimamia maslahi ya taifa letu na wanakuwa wazalendo kama ambavyo umesisitiza muda wote. Mheshimiwa Rais, tangu umeingia madarakani umetoa kipaumbele sana katika kuendeleza diplomasia ya uchumi, lakini kuendeleza ushirikiano wa kimataifa na wa kikanda. Nipende tu kutumia fursa hii kukushukuru sana kwa kutuongezea nguvu kazi. Hili ni jukumu kubwa. Kwa nguvu kazi ambayo umetuongezea, basi tutaenda kuyatekeleza majukumu yetu kwa nguvu zaidi, lakini na kuhakikishia kwamba tutaendelea kuyatekeleza kwa weledi na kuzingatia kwamba ipo miiko, na tunapofanya yote haya tunayafanya kwa kuhakikisha kwamba tunazingatia maslahi ya taifa letu. Tunaendeleza ushirikiano, lakini bila kusahau kwamba tunalinda maslahi ya taifa letu. Kwa mabalozi hawa na sisi kama wizara tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunalitekeleza jukumu hilo. Kama nilivyosema, Mheshimiwa Rais, yangu yalikuwa ni machache, ni kushukuru, kuwapongeza, lakini pia na kukuahidi kwamba tutaendelea kutekeleza majukumu yetu kama ambavyo umetupangia na ambavyo unaendelea kutuongoza kila wakati. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Shukran sana Mheshimiwa Waziri. Ningependa tu mbali na walioapa leo kuna mabalozi wengine wateule, naomba tu niwataje majina. Balozi Fatma Mohamed Rajab ambao wameshapangiwa vituo, kuna Balozi Joseph Edward Sokoine na Balozi Naini Switi Hamza Aziz. Naomba sasa nimkaribishe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa naye kwa salamu fupi.
Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,